Yesu asifiwe sana watakatifu. Ni siku njema tena ambayo Mungu ametupa siku ya leo kupata muda mzuri wa kuitumia. Nami ninapenda niendelee na kipindi changu ambacho tumekuwa tukizungumza pamoja na wewe katika masuala ya maandalizi na maboresho ya mahusiano ya wanandoa. Nilizungumzia kipengele cha zawadi na baadaye nikaangalia kipengele cha mahusiano mazuri yanayojenga ushirika wa ndoa. Na tukaangalia upande wa ushirikishwaji pamoja na itifaki ya ndoa. Na leo jambo la tatu ambalo nataka kuliangalia ni swala la mahusiano yenye ushirika yanayoifanya familia au mahusiano yaendelee kuonekana katika maboresho yake mazuri. Mahusiano yenye ushirika yana vitu vichache, ni vingi, lakini naomba nikuonyeshe vichache ambavyo vinaweza vikasaidia mahusiano yenye ushirika yanaweza yakaendelea vizuri katikati ya maisha ya wanandoa endapo watapenda kuyatumia vizuri. Jambo la kwanza ni lugha ya staha. Ukiangalia katika Mithali sura ile ya 15 mstari wa kwanza unazungumzia habari ya jawabu la upole huondoa ghadhabu na hasira. Lugha za staha zinatengeneza ushirika wa watu wenye mahusiano vizuri. Kwa sababu gani? Maana ni lugha ambazo zinatia moyo, zina maneno mazuri, maneno yanayojenga, maneno yanayotoa sifa, maneno yenye nia njema, yanayozungumzia mema, yanayomuonyesha mtu jinsi alivyo, yanamjengea ujasiri na kumpatia nguvu. Kwa hiyo unapoona au unapohitaji kuendeleza ushirika mzuri kwenye mahusiano yako, jitahidi kuwa mtu ambaye unatumia lugha za staha muda wote unapokuwa unaongea na mwenzi wako, unapokuwa unaongea na mke wako au mume wako. Hakikisha lugha unazozitumia ni lugha ambazo ni lugha za staha zinazotunza hadhi, heshima na utu wa huyo mwenza wako. Lakini pia katika mazingira hayo, jambo jingine ni kuhakikisha kwamba unaepuka maneno yanayoumiza moyo wa mwenzi wako, ili ushirika wako uendelee kukaa vizuri katika mahusiano yako. Jiepushe sana na maneno yanayomuumiza mwenza wako. Na hapa tunazungumzia maneno au vitendo vinavyotengeneza maumivu katika moyo wa mwenza wako. Kuna maneno ambayo ukiyazungumza kwa mtu yanamtia moyo, lakini kuna maneno ambayo unaweza ukayazungumza yakafanya furaha ya mtu ipotee, yakamfanya mtu awe na huzuni, na ya pengine yanaweza yakamfanya mtu akakuchukia au akakata tamaa. Kwa hiyo unapotaka kuboresha mahusiano kwenye ushirika wako ulionao kati yako wewe na mwenza wako, ninakushauri epuka vitu vya maneno yanayoumiza na vitendo vinavyoumiza. Mfano ni maneno ya dharau, maneno ya matusi, maneno ya kiburi, maneno ya jeuri ambayo unamwambia mtu kama kashifa, yanamfanya moyo wa mwenzi wako usijisikie vizuri. Pale pindi wakati mwingine anapokosea, badala ya kutiwa moyo unamwambia neno ambalo linamkatisha tamaa. Nikwambie kwamba mpenzi, unapotaka kutengeneza ushirika mzuri kwenye mahusiano yako, jitahidi kuhakikisha kwamba unaepuka maneno yanayoumiza, lakini pia vitendo vinavyoweza kumuumiza mwenza wako. Maximum usaliti. Usiwe mwepesi wa kumsaliti mwenzi wako, sio tu katika masuala ya kuwa nje ya ndoa, Lakini pia kuna mambo ambayo mnaweza mkakubaliana halafu wewe ukawa kinyume chake. Kwa hiyo ninapozungumzia swala la usaliti ninazungumza kwa upana kwamba si tu kutoka nje ya ndoa, lakini pia hata kuwa kinyume ya mambo yale ambayo mmekubaliana bado ni usaliti. Mmekubaliana mambo fulani kwenye familia yenu mnaopaswa kuyaishi, kuyafanya kama role model kwenye maisha yenu, kama aina ya maisha ambayo mmeyachagua ninyi kuyaishi, alafu wewe unaanza kuwa kinyume ya yale ambayo mmekubaliana. Kwa usiwe msaliti. Ni vitu ambavyo usaliti unaumiza moyo, unakatisha tamaa. Lakini pia kukaa unasema madhaifu ya mwenza wako alionayo na kuyafanya madhaifu ya mwenza yako kama fimbo ya kumwadhibu kila wakati kwa mazingira aliyopo. Lakini pia kuonyesha vitendo ambavyo viko vinaweka hadharani ya kwamba wewe sio mwaminifu kwenye mahusiano yenu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya hadharani kwa mwenza wako vinavyoonyesha kwamba wewe sio mwaminifu katika mahusiano yenu, ikiwemo mfano matumizi ya simu, kutokumruhusu mkeo kushika simu yako, kukagua wala kufanya kitu chochote kwenye simu yako. Kwa hiyo ni kumuonyesha vitendo ambavyo viko wazi kwamba wewe sio mwaminifu kwenye mahusiano yenu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanayoumiza. Ni vizuri kuhakikisha kwamba hautumii mapungufu ya mwenza wako, hauonyeshi vitendo vinavyoonyesha kudharau, vinavyoonyesha kwamba wewe sio mwaminifu kwake. Haya ni mambo ambayo utasaidia kuendeleza ushirika mzuri katika mahusiano yenu. Lakini jambo la tatu ni kwamba kujenga uaminifu, kuthamini heshima ya mwenza wako bila kujali uwezo alionao kwako, bila kuangalia kwamba huyu ni mtu ambaye pengine ana madhaifu au ana mapungufu mbalimbali, kumkubali kama alivyo kwa mazingira yanayowezekana kwa. Unajijengea, unatengeneza mazingira ya uaminifu kwake mwenza wako, unamtengenezea mazingira ya kumheshimu. Uwe peke yako, uwe naye, mtengenezee mazingira ya kumheshimu, kuthamini utu wake na kuuenzi na kuonyesha thamani yake mbele za watu, familia na watu wengine. Kuonyesha mwitikio mzuri unaposifiwa. Pengine mume wako au mkeo anapokusifia kwamba mke wangu ninakupenda, basi onyesha mwitikio basi wa kila ambacho mume au mke anakiappreciate kwa ajili yako. Unapofanya jambo zuri kwake na akasema asante mume wangu kwa hili, onyesha mwitikio wa kukubali asante kwa namna, sio kukaa kimya. Umemfanyia jambo alafu anaitikia kwa kushukuru, alafu unamkalia kimya. Inaleta taswira nyingine inayoweza kuwepo. Kwa hiyo unapaswa kuappreciate, lakini pia kuonyesha mwitikio wa vitu ambavyo yeye anaweza kuvifanya kwako kwa namna ambavyo inawezekana kuwepo. Onyesha mwitikio pindi anapokuwa anaonyesha hisia zake kwako kwa namna yoyote. Kumpa kipaumbele kwa mambo mbalimbali ambayo hayazingatii muda gani unamhitaji au yeye anakuhitaji. Kwa muda wowote ukiona mwenza wako anakuhitaji muda ule, achana na vitu ulivyo navyo, mwendee mwenza wako na uzungumze naye, umsikilize anachokifanya. Pengine ulikuwa na ratiba zako za kwenda kwenye vikundi, na huo muda mwenza wako akaomba, tafadhali ninaomba muda huu niutumie mimi na wewe kwa yale ambayo ninayakusudia kuyafanya leo. Usitoe udhuru kwamba ninaenda kwenye vikundi, badala yake tafuta njia ya kutokwenda kwenye vikundi ili uweke kipaumbele kwake na upate huo muda wa kuwa pamoja na yeye kwa mazingira yale yanayowezekana kufanyika kwake. Kwa hiyo vile vinavyohitajika kwake kwa ajili ya kumfanyia, onyesha vipaumbele kabisa katikati ya maisha yake. Angalizo tu dogo kwamba haya ninayazungumza kwa watu tu wala ambao wako kwenye mahusiano, Wameoana, wanaishi kama mume na mke, lakini watu ambao wote wanapendana. Hata kama upendo wao hauwezi kulingana, lakini uwe unabalansiana kwa asilimia fulani. Haya hayawezekani kwa mtu ambaye mmoja anampenda mwingine na mwingine hampendi. Maana yake hivi ni vitu ambavyo haviwezekani kufanyika. Sio rahisi kumpa kipaumbele mtu usiyempenda, kwa sababu unaweza ukawa unampenda mtu, mtu yule ana mtu mwingine anayempenda moyoni mwake, ambaye ndiye amempa muda, nafasi na kila kitu. Akimuhitaji muda wowote, atafanya juu chini kwa namna yeyote kuhakikisha kwamba anaenda kwa huyo mtu kwa sababu anampenda. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinawezekana tu kufanyiwa kazi kwa watu ambao wote mnapendana, ndio mnaweza kutengeneza mahusiano yaliyo na ushirika mzuri machoni pake. Lakini kama mmoja ndiye anampenda zaidi mwenzie na anayependwa hana dalili za kuonyesha kupendwa, ni mambo ambayo yanaweza yakaleta maumivu, kwa sababu utajitahidi kumuonyesha upendo, utaongea na mwenza wako kwa lugha ya staha, lakini yeye hata kujibu kama unavyotarajia. Utatamani mwitikio fulani, lakini yeye hawezi kufanya huo mwitikio kwa sababu yeye mwelekeo wake uko sehemu nyingine. Kwa hiyo ninaomba haya yanawezekana kufanywa kwa watu ambao mnapendana. Na mimi ninawatia moyo kwamba kama una mwenzi na anakupenda, hebu mjali na umpe nafasi kwa namna ya kipekee sana ambayo yeye mwenyewe anaweza kuifanya kwenye maisha yako kwa neema kubwa na kwa namna ya tofauti sana. Wapendwa, naomba niwatie moyo kwamba ni vizuri kuendeleza mahusiano yaliyo na ushirika ambayo yanatengeneza urafiki wa karibu kati yako wewe na mwenza wako. Na haya yanapata nguvu zaidi hasa kwa wale ambao tayari wamekwisha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanapata nafasi ya kuwa kielelezo katika utumishi wa taasisi ya ndoa ambayo Mungu ameianzisha kwenye maisha yao. Na hapa wanapata nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu wakiwa na furaha, wakiwa na matarajio, wakiwa na matumaini. Wanapata nafasi ya kufanya ibada ya pamoja, wanapata nafasi ya kushirikiana katika namna mbalimbali ya kumhubiri Kristo, kuwafundisha watoto, kutembea pamoja na kufanya vitu mbalimbali mbele za watu na mbele ya familia. Kwa nini? Maana wako kwenye jukumu wanalotimiza katika taasisi ya ndoa ambayo Mungu ameianzisha akaipa kibali katika maisha ya mwanadamu, na mwanadamu akaanza kuitumikia na kuishi katika taasisi hiyo kwa kutimiza kusudi la Mungu. Ndivyo ninavyopenda kukutia moyo. Jambo la tatu la leo ambalo nimelizungumza kwako, mahusiano yenye ushirika ambayo yanaweza kuwafanya mkatembea vizuri. Mungu atawabariki katika kazi zenu za mikono. Mungu atajihusisha katika kila mnachohitaji kukifanya kabisa. Usimpe nafasi mtu mwingine kwenye moyo wako, kwenye akili zako, kwenye fikra zako. Mtu wa kwanza kwenye akili yako, hakikisha unatunza ushirika ulio nao katika mahusiano ya mwenza wako, mkeo au mumeo. Mungu atakubariki. Nikutakie siku njema na maandalizi yako mazuri unapoendelea kuwepo katika familia yako na mahusiano ulio nayo. Mungu aendelee kukutunza na kukuhifadhi ili uzione baraka za Mungu kupitia mahusiano ambayo yana ushirika mzuri na yanayomtukuza Mungu. Barikiwe sana, karibu tuendelee kutumika pamoja na wewe katika huduma hii.